Habari ya asubuhi. Tunaona kwamba tuko hapa Nakuru West leo tunafanya mambo ya basari. Maybe wewe kama mzazi, hii shughuli ya basari, maybe unaweza tueleza majina na jinsi ambavyo inavyokusaidia wewe kama mzazi.
Kwa majina naitwa Elijah Machoka kutoka Barut Ward, Nakuru Town West, na tunashukuru mheshimiwa wetu Arama kwa kutupa hizi bursaries, na hizi bursaries kusema kweli zina ease mzigo kama wazazi, especially vile pesa zimekosa wakati huu, na kusema kweli pesa zimekosa, na vile pesa zimekosa kupata school fees inakuwa ni kama ni mzigo, lakini kwa vile hizi bursary wakati tunapea hizi checks tukizipeleka kule shuleni unapata ule mzigo unakuwa umepunguka kidogo.
Maybe unaweza tujulisha kwamba matarajio yako ni gani leo katika hapa occasion ya kupewa basari?
Matarajio yetu ni kwamba kama itawezekana, kila mzazi ambaye amekuja hapa ambaye alikuwa ameapply hizo bursary awe ni kama kwamba atafanikiwa kupata hiyo bursary ili apeane apeleke shule. Akipeleka shule, na tunaelewa kwamba wanafunzi wengi sasa hivi wamefukuzwa kutoka shule, lakini wakipeleka hizo bursary shule itabidi kwamba huo mzigo ambao walikuwa nao utakuwa umepunguzwa.
Maybe ushauri wako kwa mzazi yule ambaye anakutazama na hajui mambo ya basari na maybe pia anang'ang'ana na maybe angependa pia kusaidika na basari hii, ungependa kumweleza namna gani?
Kusema kweli, kuna wazazi wengi ambao huwa wanapuuza sana wakisikia mambo ya bursary, wanafikiria ni kama huwa ni mchezo. Si mchezo. Wale ambao wakisikia kwamba bursary zina zile fomu za kujaza zinapeanwa, wanafaa waje wazichukue, wajaze, wapeane, wangojee check, manake lazima watapewa hizo bursary, especially from Nakuru Town West. Hiyo inakaa ni kama ni kawaida. Mzazi akiapply, akipeana admission number, shule, majina ya mzazi, yani mwanafunzi, hizo bursary lazima zifanye nini, zije. Kwa hivyo wale wazazi ambao hawajafanya application, next time wafanye application ili wapate hizo bursary, zitawapunguzia mzigo wa school fees.
Je, huu ni mara yako ya kwanza kusaidika ama kuapply basari, na maybe kama ushaipata wakati mwingine unaweza tujulisha formula ni gani?
Si mara ya kwanza, actually hii ni mwaka wa tatu. Msichana wangu yuko kidato cha tatu, na kidato cha kwanza alipewa, kidato cha pili alipewa, na hii ni wakati wa kidato cha tatu, term 2 atapewa pia. So at least ile kidogo ambayo napata kutoka kwa bursary naongezea zile zangu, unapata nimemaliza kulipa school fees. So si mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu.
Maybe ujumbe wako kwa mjumbe wako ama MP wako wa area MP, Honorable Arama.
Honorable Arama, mimi namwombea Mwenyezi Mungu amjazie, amwongezee miaka, na kipindi kile kingine kama ni mwaka 2027, 2027 akiomba kura bado tutampa. Si ati ni kwamba ni kwa sababu ya bursary peke yake, kwa sababu ya scorecard yake, maendeleo yake ambayo amefanya katika Nakuru Town West. Kwa hivyo tunamwombea mema, Mungu azidi kumjazia, azidi kumwongezea miaka ili aendelee kutusaidia vile anatusaidia. Na Mungu ambariki sana.
Asante kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Tunaungana pia na mama mmoja hapa katika event ya basari ya Nakuru West. Pengine mami, wewe kama mzazi, naona kwamba umekuja kuangalia mambo ya basari, ungependa kutujulisha namna gani?
Ningependa kusema ya kwamba ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto wawe wakipewa basari. Ni kwa sababu basari inasaidia sana hata watoto kukaa kwenye kijiji, na basari imetusaidia sana kwa sababu tukipata tunarudisha watoto kwa shule na tunaendelea bila watoto kuwa na shida, na wanapata kitu ya kukula na walimu wanaendelea kuwasomesha. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu hata mkubwa wetu atuongeze pesa ya basari hii, watoto waache kusumbuka na tuache kusumbuka, kwa sababu wangu alifukuzwa Alhamisi, na alipofukuzwa niliona alilia sana. Kwa hivyo sasa hata nilikuja mapema nione kama nitapata basari ili ingarawa aendelee katika shule. Tunashukuru Mungu asaidie tupate hiyo basari siku ya leo.
Je, ni mara yako ya kwanza kupata basari ama wakati mwingine ushaifanya?
Leo ni mara ya pili.
Nikipata leo itakuwa mara ya pili.
Na wale wazazi ambao hawaelewi mambo ya basari, pengine ungependa kuwajulisha namna gani?
Hawa wazazi ambaye hawajui mambo ya basari, hakuna yule mzazi anaweza kuwa hajui, kwa sababu chifu anatembea na anawaambia wachukue basari. Hataki kuona mtoto yoyote kwenye kijiji bila kusoma. Kwa hivyo tunashukuru hata chifu kwa sababu ya kuambia wazazi wapeleke watoto kwa shule.
Pengine matarajio yako leo ni ipi?
Matarajio yangu leo ni nipatiwe basari, nirudishe mtoto kwa shule kwa sababu alikuwa amefukuzwa. Kwa hivyo Mungu anisaidie ili ingalau nipate basari ya kunisaidia.
Unatarajia hela kiasi gani katika hii basari ya leo?
Lakini basari ya leo hata sijajua ni hela ngapi, lakini naomba Mungu atupatie hela zinazotosha.
Pengine ujumbe wako kwa mjumbe wako Mheshimiwa Arama.
Mjumbe Arama namshukuru kwa sababu Mungu amsaidie na ampeleke mahali pema, kwa sababu yeye ametusaidia sana katika maendeleo ya kwetu na katika basari hizi. Yeye hana mapendeleo, anapea watu vile Mungu anamsaidia.
Ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema ya kwamba Mungu sisi wote atubariki na atusaidie katika msimu huu wa shida ili tuweze kutoboa.
Pengine tukimalizia, ungetujulisha kwamba msichana wako ndio yuko nyumbani. Msichana wako ndio amefukuzwa yuko nyumbani sababu ya fees. Maybe unaweza tujulisha yako level gani ya masomo
Ako form 2. Kwa hivyo ningetarajia asome kwa sababu wakati anasoma anapata maksi mzuri na kanafanya vizuri kwa sababu kanapataga A. Na ninaona akiwachishwa shule vile ako na roho ya kusoma itakuwa shida sana.
na changamoto gani zingine mnapata wewe kama mzazi ambapo unaposomesha mtoto ni wa secondary? Zile changamoto ambazo mnapata.
Changamoto ambayo tunasomesa na wako katika secondary ni wakati wanafunga ama wakati wako nyumbani, hupati chochote kizuri cha kuwapea. Unaona hata kwa nyumba basi bado mna na shida ya chakula. Kwa hivyo Mungu atusaidie hata tutoboe mambo ya chakula, kwa sababu hatutaki watoto wetu waumie sana hata na tumbo.
Asante sana mama kwa maoni yako. Najiunga hapa na mjomba mwingine katika wale ambao ama baadhi ya wazazi wale ambao wanatarajia kupata basari katika hapa Nakuru West. Pengine mjomba unaweza tujulisha namna gani kuhusiana na hii siku ya leo?
Kwa majina naitwa Joseph Keago. Mimi yangu ni kushukuru Mheshimiwa Arama kwa sababu huwa anatutendea mazuri kwa kutupea bursary bila ubaguzi kila wakati. Ukiapply you just get. So tunaendelea kumshukuru, na ni vile tu tunasema hata serikali saa zingine wanasema pengine bursary iondolewe kwa waheshimiwa ipelekwe central government.
Aha. Haya, naomba kwa heshima sana, mheshimiwa ndio huyu anafika.
We say ikae hapa hapa kwa sababu sisi ndio tunajua mheshimiwa, sisi ndio tunachagua, na tena
Naomba tusimame tumkaribishe kwa heshima na makofi kidogo. Makofi ya mheshimiwa Arama ameshafika.
tunarudisha shukurani kwa sababu saa hizo
Shangwe na vigelegele.
itakuwa vizuri kwa sababu huwa anatusaidia.
Asante. Naomba tuendelee kusimama hivyo.
Thank you very much.